Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee kwenye sheria nyingine. Ni sheria ya National Leaders Funeral Act sura 419. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kwamba sheria mama ni ilitungwa mwaka 2006 na ni bahati nzuri na nashukuru Mungu kwamba hakuna mpaka leo kiongozi wa kitaifa ambaye amefariki katika kipindi hicho. Lakini wote tunajua kwamba kwa culture yetu, kwa mila na desturi zetu, hakuna mtu anayeweza kuachia ndugu yake kwa kuwa labda ni rais au kwa kuwa ni makamu wa rais au ni waziri mkuu aende akazikwe kwenye hilo eneo limetengwa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna kila sababu ya kuirejea hii na kuona ni vipi sasa kama tunaondoka kwenye hizo mila, na kama ni hivyo basi tuambiwe hayo maeneo, hilo eneo lililotengwa liko wapi, na kweli tunaamini kwamba wakifa ikitokea, kwa sababu wote hapa ni wasafiri, tutakufa tu, kwamba wakifa hawa viongozi wataenda kuzikwa ndugu zao wataruhusu, itakuwa ni lazima. Kwa hiyo mnataka kutuambia kwamba tunaondoka sasa, mnatulazimisha kutoka kwenye mila zetu na desturi, kwa sababu huyu ameshakuwa ni kiongozi, then tunajiabandon kwenye mila zetu, tunampeleka huyu mtu kwenda kumzika katika eneo maalum. Kwa hiyo nilikuwa nadhani tuangalie uhalisia wa haya mambo, tusitunge tu sheria kwa sababu ni sheria au tumeichukua kwa watu, lakini tuangalie katika mazingira tunayoishi. Hivi kweli nani atakayekubali ndugu yake anatoka labda kule Songea aende akazikwe kama ni Dodoma, hayo makaburi yatakuwepo, au ni Dar es Salaam? Sio rahisi sana. Kwa hiyo nilikuwa nadhani tunaweza tukaona ni jinsi gani tutalifanya hilo jambo.
Lakini la pili tunazungumzia kuhusiana na kama alivyosema Mheshimiwa Susan, unaita sheria hapa kuhusu maziko ya kitaifa, lakini wakati huo huo unasema kwamba mtu anaweza kuwa na hiari asizikwe katika eneo la kitaifa. Sasa maana yake nini? Maana yake nani atakwenda kuzikwa kule? Kwa sababu kama mtu ana hiari yake, family itasema a, sisi tunataka tumzike Chwaka, tunataka tumzike Tandahimba, hataki kumzika katika eneo lililotengwa. Na kwa hali hiyo
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naelewa hofu ya Mheshimiwa Ali Saleh. Ni kwamba tunapoleta kufanya mabadiliko ya mazishi ya viongozi, lengo letu sasa ni kufanya mazishi ya viongozi kwa kuzingatia utaratibu wa kimila, utaratibu wa kidini, kila mtu kwa mahala ambapo anataka kwenda kuzikwa. Lakini hoja hiyo hiyo inaenda kwamba sasa kama kulikuwa na sheria ya mwanzo inapofutwa lile eneo litafanywa nini, na Dada Susan ameuliza, yale maeneo yote tulisharejesha. Sasa tunarudi kwenye utaratibu mmoja, kila kiongozi atakwenda kuzikwa pale anapotaka kwa kuzingatia matakwa ya familia na taratibu zote zitafanyika. Utaratibu sasa wa mazishi hayo ya kitaifa unabaki kwenye Principal Act, ambayo Principal Act imetoa maelezo yote. Sasa utaratibu wa mazishi yenyewe utafanyikaje hata kama sio pale kwenye makaburi ya kitaifa. Kwa hiyo kila kitu kimekuwa under control, na Mheshimiwa Saleh wala usio na wasiwasi, mfumo umetengenezwa kwa viongozi wote pande zote mbili za Muungano.